Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Tunaingia katika Suratu Takwir. Hii ni miongoni mwa sura ambazo zinazoelezea hali ya Kiyama, kama walivyotangulia wanachuoni wakongwe katika ilmu ya tafsir. Imam Qurtubi rahimahullah, qala al-Qurtubi rahimahullah, Suratu Takwir makkiyatun nazalat ba'da al-masadi wa ayatuha 29 aya. Imam Qurtubi rahimahullah anasema Suratu Takwir, sura hii imeteremkia Makka na ina aya 29, na sura hii nazalat ba'da al-masadi, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Masad, na Suratul Masad imeteremka baada ya kuteremka Suratul Fatiha. Haya ni maelezo kwa muhtasari kwa Imam Qurtubi rahimahullah. Tafsiri nyingine ambayo nimerejea, tafsiri ya Jalalain. Qala al-imaman al-jalilan Jalaluddin as-Suyuti wa Jalaluddin al-Mahalli rahimahumullah, Suratu at-Takwir makkiya, Suratu at-Takwir imeteremkia Maka, wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Haya ni maelezo ya wanachuoni wawili hao, Aljalalain, Jalaluddin As-Suyuti na Jalaluddin Al-Mahalli rahimahumullah. Tafsiri nyingine ambayo nimerejea ni ya Imam Ibn Kathir Abu al-Fida Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahimahullah. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Suratu at-Takwir wa hiya makkiyya, hii Suratu at-Takwir imeteremkia Makka. Qala al-Imam al-Alusi, Imam Alusi katika Ruhul Maani, ndio tafsiri yake hiyo. Abu al-Fadli al-Baghdadi al-Iraqi rahimahullah anasema, wa yuqalu surat kuwirat wa surat idha ash-shamsu kuwirat wa hiya makkiyatun bila khilaf. Sura hii inaitwa surat Kuwirat, limekunjwa jua, wa surat idha ash-shamsu kuwira, na jua litakapokunjwa, wa hiya makkiya, sura hii imeteremkia Makka bila khilaf. Tafsiri nyingine nimerejea ya Imam Az-Zamakhshari Al-Kashaf. Qala Az-Zamakhshari rahimahullah, Abu Mahmud anasema suratu at-Takwir makkiya, hii suratu at-Takwir imeteremkia Makka. Akaungana na Imam Qurtubi rahimahullah akasema nazalat ba'da al-Masad, hii sura imeteremka baada ya kuteremka suratul Masad, na suratul Masad ambayo ndiyo tabbat yada abi lahab wa tabba nazalat ba'da al-Fatiha. Qala Ahmad Mustafa al-Maraghi al-Masri rahimahullah anasema hiya makkiya, hii sura imeteremkia Makka, wa ayatuha 29 aya, ina aya 29. Nazalat ba'da al-Masadi, imeteremka baada ya kuteremka suratul Masad. Imam Zamakhshari, Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi Akaongeza maelezo akasema, wa munasabatuha lima qablaha, uhusiano wa sura hii na sura iliyotangulia, anna kiltaihima, kwamba hakika sura zote hizi mbili, tashrahu ahwala yaum alqiyama, zinaelezea hali ya siku ya kiyama itakavyokuwa. Huo ni muhtasari wa maelezo ya wanachuoni wa tafsiri ambao nimewarejea. Katika sura hii Imamu Tirmidhi rahimahullah anasema, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Ibn Umar qala qala Rasulullah, Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, man, Muislamu yoyote, sarrahu an yanzura ilayya yawm alqiyama kaannahu ra'yu ainin, Muislamu yoyote anayetaka kuburudika kwa kuniangalia mimi siku ya Kiyama, yani kumwangalia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kama vile unamuona kwa macho bayana, basi anayetaka kumuona Mwenyezi Mungu bayana siku ya Kiyama, basi atakapokuwa hapa yupo hai duniani angalau kwa siku au kwa wiki, faliyaqra idha ash-shamsu kuwirat wa idha as-samaa'u infatarat wa idha as-samaa'u inshaqqat. Hii ni hadithi katika Sunan Tirmidhi katika kitabu tafsir au tafsir al-Quran, babu idha shamsu kuwirat, na katika Mustadrak al-Hakim katika kitabu tafsir, tafsir surat idha shamsu kuwirat an Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo wameeleza wanachuoni kuhusu fadhila ya sura hizi tatu. Ukienda katika Musnad ya Imamu Ahmad, qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, حدثنا عبد الرزاق أخبرنا عبد الله بن بحير القاضي أن عبد الرحمن بن يزيد الصنعاني أخبره أنه سمع ابن عمر، kwamba hii isnad huyu Imam Ahmad ibn Hanbal Shaibani al-Iraqi asema ametusimulia Abdul Razzaq, naye anasema ametuelezea huyu Abdullah ibn Buhair al-Qasi anna Abdurrahman ibn Yazid as-San'ani, kwamba huyu Abdurrahman ibn Yazid as-San'ani alimueleza kwamba annahu sami'a ibn Umar, alimsikia Abdullah ibn Umar yaqul, akisema hivi, qala Rasulullah, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, man sarrahu an yanzura ilayya yawm al-qiyama, yoyote anayetaka kupata furaha ya kuniangalia mimi siku ya Kiyama, kuniona mimi siku ya Kiyama, falyan ra'ya ain, kama vile ananiangalia kwa macho bayana, bali faliyaqra, ajitahidi kuisoma hii sura angalau kwa wiki mara moja mara mbili, idha shamsu kuwirat wa idha samau infatarat wa idha samau inshaqqat. Hakadha rawahu Tirmidhi, vile vile akaeleza hakadha rawahu Tirmidhi an al-Abbas ibn Abd al-Azim al-Ambari an Abd al-Razzaq. Huku mwisho akaja akasema ni rawahu Tirmidhi. Kwa Tirmidhi ni hadith ya 3333 katika kitabu tafsir, wa sahahahu al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo ni katika moja ya fadhila ya hizi sura tatu, idha shamsu kuwirat, idha samau infatarat, idha samau inshaqqat. Ina maana mtu kama anazisoma hizi sura, fadhila yake katika moja ya fadhila yake ni hiyo hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza idha shamsu kuwirat, qala Ibn Abbas takwiruha idkhaluha fil arsh, kwamba jua litakunjwa siku ya Kiyama kisha litaingizwa katika arsh. Ndio maana ya kukunjwa. Yuqalu kawara al-imama, amekikunja kilemba. At-takwir maana yake ni kukikunja kitu. Kwa ina maana hili jua tunaloliona ambalo tunaliona linawaka hapo nje litakunjwa siku ya Kiyama. Atakayelikunja ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku nzito sana. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapopukutika, zitakapoanguka chini. Kwa nini nyota zitaanguka? Wale malaika ambao wamezishikilia zile nyota watakuwa na wao wamefariki, kwa hiyo zitakuwa hazina pahala pa kushikwa, zitadondoka. Wa idha aljibalu suyirat, na milima itapeperushwa, itakuwa kama vile milima itakuwa vile kama Kama vile vumbi, itaendeshwa angani. Milima itapasuliwa na itakuwa inaendeshwa angani. Qurtubi rahimahullah baada ya kueleza kuhusu hii sura wa idha nujumu nkadarat, kwamba idha nujumu nkadarat tahafatat wa tanatharat, zitapukutika chini. Hapa akasema warawa Abu Salih an Ibn Abbas, amepokea Ibn Salih kutoka kwa Ibn Abbas qal qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, la yabqa fi samai yawmaidhin najmun illa saqata fil ardi hatta yafza'a ahlu al-ard as-sabi'a mimma laqiyat wa asaba al-ulya. Hakuna nyota itakayobakia mbinguni siku hiyo isipokuwa itadondoka ardhini. Kiasi ambacho hata wale wakazi viumbe ambao waliopo katika mbingu ya saba nao watakuwa wamefadhaika. Kwa sababu gani? Ni kutokana na ule msukosuko utakaokuwa umetokea. Msukosuko utatokea duniani, lakini na mbinguni vile vile utakuwa umefika, kwa sababu mbingu nayo itakuwa imeathirika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idhal isharu uttilat, na ngamia wajawazito watakapotelekezwa na wafugaji wao. Hapa Qurtubi rahimahullah anasema wa innama khussa al-isharu bidhikri li'annaha a'azzu ma takunu 'ala al-arab. Kwa nini Mwenyezi Mungu amewataja ishar, ngamia wajawazito? Kwa sababu ngamia anapokuwa mjamzito kwa wafugaji wa Arabu ama wafugaji wa ngamia wa asili, ngamia huyu anakuwa na thamani na faida kubwa sana. Sasa kwa sababu anakuwa na thamani na ana faida, lakini kutokana na hali ya siku ile Allah akasema wa idhal isharu uttilat, hata wanyama ngamia watakapokuwa wametelekezwa. Akasema ayin nuqul hawamil allati fi batniha auladuha, hawa ni ngamia ambao ni wajawazito ambapo tumboni kutakuwa kuna vichanga. Akaja akasema alwahidatu auladuha alwahidatu ushara au allati ata alaiha fil hamli 10 ashhur, hawa ni wale ngamia ambao tayari ujauzito wake umeingia miezi 10. Thumma la yazalu dhalika ismuha hatta tada, yule ngamia kwa muda hajajifungua, kwa lugha ya wafugaji wanasema anaitwa ishar mpaka atakapokuwa amejifungua. Wa baadama tadau aidan, na anapokuwa amejifungua yule ngamia anaitwa ishar. Wa min adati al-arab, ni miongoni mwa kawaida ya Waarabu kumwita ngamia kwa jina hili. Wa idhal isharu uttilat, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idhal wuhushu hushirat, na wanyama wote watakapokusanywa sehemu moja. Hapa aliposema wa idhal isharu uttilat, yuqalu, Qurtubi anasema yuqalu naqatun ushara'u wa naqatani usharawani nuqun isharun wa usharawatun. Angalia lugha ya Kiarabu ilivyokuwa inajitosheleza. Nakumbuka juzi niliwauliza kwenye Kiingereza, ukiuliza mtu atakwambia book, vikiwa viwili books, vikiwa vitatu books, vikiwa milioni books. Katika Kiarabu tunasema ni jamalun, jamalani, jimalun. Sasa hapa nasema naqatun, naqatani, nuqun. Sasa hapa anasema idhal isharu uttilat, akasema naqatun ushara, akasema naqatun ushara ni mmoja, wa naqatani usharawani, wa nuqun isharun ama wa usharawatun. Hiki ndio Kiarabu, lugha fasaha kuliko lugha zote duniani, lugha fasaha sana, ambayo hata mara nyingi wanasema ili uzungumze lugha ya Kiarabu lazima kinywa kiwe na tahara. Kama kinywa hakina tahara huwezi kuzungumza Kiarabu. Ndio lugha pekee ambayo inatoka katika mizizi tofauti ya maumbile ya mwanadamu katika sehemu ya sauti, ni lugha ya Kiarabu. Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj. Qur'an imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Allah angeweza kuiteremsha kwa Kichina, kwa lugha yoyote, lakini ni Ni lugha ambayo inajitosheleza, hili halina mjadala. Sasa Allah anasema wa idhal wuhushu hushirat, na wanyama watakapokusanywa sehemu moja. Hiyo ni siku ya Kiyama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia itakuwa imebadilika ndugu zangu, kwa sababu ni nani ambaye siku hiyo anaweza akajitetea? Allah akasema wa idhal biharu sujirat, wa idhal biharu sujirat, na mabahari yatapokuwa. Qala ar-Raghib al-Asfahani, Imam ar-Raghib al-Asfahani katika Al-Mufradat fi Gharib al-Quran akasema udrimat naran, mabahari yatakapochomwa moto, yote hayo yatawaka moto. Hiyo ni siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa idhan nufusu zuwiyat, na nafsi za wanadamu ama roho zitakapounganishwa katika viungo, roho za wanadamu zitarejeshwa tena katika viungo vile ilivyokuwa. Mwanadamu atarudi kuwa hai, kila roho itarudi katika mwili wake, kila roho itarudi katika mwili wake. Allah akasema wa idhal mauudat suilat, na watoto wa kike wataulizwa, wale ambao waliokuwa wameuawa, kwa sababu katika moja ya mila na desturi walizokuwa wana imani potofu kabla ya Qur'an, walikuwa wanaamini kwamba mtu anapokuwa amepata mtoto wa kike huwa amepata balaa katika familia. Kwa hiyo walikuwa wanajiandaa, mwanamke anapokuwa mjamzito, anapokaribia kujifungua, basi wale ambao ni wakunga hukaa nao karibu, na huwa limeshachimbwa shimo pembezoni mwa nyumba. Lile shimo lile, mwanamke yule vinatandikwa vitambaa viwili, kuna cheupe na cheusi. Akizaliwa mtoto wa kike anadakwa kwenye kitambaa cheusi, kinaachiwa, anafukiwa. Na akizaliwa mtoto wa kiume anadakwa kwenye kitambaa cheupe, anachukuliwa, anawekwa. Hatimaye wanafululiza mwezi mzima kula na kunywa na furaha, kwa sababu wanaamini amezaliwa kiongozi wa familia ambaye jeshini hata vitani atakwenda. Kwa hiyo walikuwa wanaamini namna hiyo, lakini ni imani ambazo ni potofu, ni imani ambazo ni potofu. Kwa hiyo Qur'ani iliposhuka ikawa imekatazwa moja kwamba ni haramu, mtoto wa kike anayo haki ya kuishi. Lakini wao walikuwa wakiamini namna hiyo kwamba mtoto wa kike akizaliwa ni balaa, atatuletea fedheha, atatuletea balaa, misukosuko, yani. Na hata baadhi yetu, kuna baadhi yetu hata sisi wale ambao tunaishi katika ndoa mpaka leo, akisikia mkewe amejifungua anapewa taarifa, bwana mkewe alikuwa hospitali ameshajifungua, amejifungua mtoto wa kike, yani hana furaha. Lakini anapokuwa wakati mwingine baadhi ya wanamume anaposikia kwamba mtoto wa kiume amepata mtoto wa kiume anafurahi sana, kitu ambacho hizi ni imani potofu za kipagani. Muislamu anapopata mtoto wa kiume na anapopata mtoto wa kike, hawa wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia, kwa sababu kati ya mtoto wa kiume na wa kike huwezi kujua ni nani ambaye atakuwa na manufaa kwako katika dunia na akhera, na ni nani ambaye atakayekuwa mwema. Haya yote anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wako wewe na mkeo ni kuhakikisha mnajitahidi kiasi mnachoweza kusimama na hawa watoto katika malezi yaliyokuwa mema. Lakini mtoto wa kike lazima tufahamu, Waislamu wenzangu, kwamba mtoto wa kike ana fadhila kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ala jariyataini, atakaye fanikiwa kuwapata watoto wa kike wawili akawalea vizuri, malezi mema mpaka wakawa wakubwa, jaa yauma alqiyama, huyu bwana akifariki yeye na mkewe watafufuliwa siku ya Kiyama, ana mimi Rasulullah wa huwa na huyu mzazi kahatain, tutakuwa namna hii. Rawi alhadithi anasema washabaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina asabihi, Mtume aliunganisha kati ya vidole vyake, kwamba mtoto wa kike malezi yake yana fadhila kubwa sana, lau kama ni mazito sana, manake malezi ya mtoto wa kike yanahitaji ufuatiliaji wa hali ya juu, kwamba baba asimame imara na mama asimame imara, lakini ikiwa mmoja atamwachia mwenzake yatakuwa ni mazito sana. Lakini mtoto wa kike ana fadhila kubwa sana, wote wana fadhila kubwa sana, lakini mtoto wa kike thawabu zake ni nyingi sana, na Mwenyezi Mungu amempendelea sana mwanamke kwa mambo mengi sana.
Amependelea mambo mengi sana na amempa utangulizi kwa mambo mengi sana. Angalia hata wanandoa, kwa baba na mama wanaoishi katika ndoa. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume, akamfuata mtume, akamkuta mtume amekaa chini, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, kilichonileta mimi hapa na swali moja. Mimi ninaye baba na mama, man ahqqu bihusni suhbati, ni nani kati ya hawa ambaye ana uzito kwangu sana, fadhila zake kwangu mimi mtoto ni nyingi? Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia akamuuliza Rasulullah swali lile lile. Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia swali lile lile tena mara ya tatu. Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia swali lile lile mara ya nne. Mtume akamwambia abuka. Kwa hiyo sisi akina baba wanamume, sisi tuna nafasi moja, lakini mama ana nafasi tatu. Mama, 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 kisha anakuja nani? Baba. Maana yake ni kwamba hata kama baba ukipewa buku, mama anaweza akapewa buku tano. Usikasirike mwanamume, sio kasema hili toto lina akili kama mama yake. Hana akili kama mama yake, anatekeleza wajibu wa Uislamu. Wanaume mmenielewa hivi au mmemind? Mmemind? Amesema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mimi. Sasa ukiyakataa ya mtume, shauri yako. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Kwa hiyo ni kwamba midhali mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema hivyo, mimi na wewe hatuna sababu. Kwa hiyo ni kwamba mama, mama, mama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa wale ambao una mama na baba, hata kama uko nao mbali, unaotakiwa kwanza kumjulia hali ni nani? Mama. Halafu anafuatia nani? Baba. Hata kama ni mkweo, wa kwanza kumjulia nani? Mkweo wa vipi? Mwanamke. Alafu anafuatia nani? Mkweo mwanaume. Si mmenielewa hii? Mmenielewa? Kwa hiyo daraja inakwenda vile vile. Mama anahitaji, labda mama na baba wameshaachana, wako tofauti, lakini uwezo wa kuwatunza unao. Unaotakiwa kwanza kumpa nyumba mama, baba mpangishie. Umekubali hiyo? Baba mpangishie, mama mnunulie gari kwanza, baba mtafutie bajaji, itakuwa inamsafirisha. Mmenielewa wanaume? Huu ndio Uislamu. Sio mmenielewa? Naona kama mna sita sita, lakini ndio Mtume amempa nafasi tatu. Mama anayefuatia mama, anayefuatia mama, anayefuatia baba. Baba ana nafasi, anasimama nyuma ya mtu wa tatu, yeye anakuwa ni wanne. Wote ni wazazi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Abu Huraira radhiyallahu anhu kila siku asubuhi alikuwa anakwenda nyumbani kwa mama yake. Salamu alaikum ya umma. Wa alaikum salam. Habari za asubuhi mama? Nzuri. Salama salama, anaondoka. Jioni anakwenda, mama vipi? Salama salama, anaondoka. Ukirejea katika kitabu cha 40 na Riyadhus Salihin, Riyadhus Salihin katika Birrul Walidain, Imam an-Nawawi rahimahullah ameandika katika mlango wa Birrul Walidain, kuna mtu mmoja, mmepata kusikia kisa cha mtu mmoja anaitwa Uwais, Uwaisul Qarni min Muradi, kutoka Yemen. Mtume alipata kuwaambia masahaba, yaatikum Uwais min al-Yaman min Muradi min Qaran huwa rajulun bar liwalidatihi fa idha qadima fatlubu minhu du'a, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba atakuja mtu anaitwa Uwais kutoka katika mji wa Yaman, lakini katika tumbo la Murad na Qaran. Akija huyu mwambieni akuombeni dua, dua yake ni automatic. Kana bihi baras, mkitaka kumjua aliugua ugonjwa wa malanga, fabari aminhu, amepona. Illa mawdhi'a dirham, Isipokuwa kuna sehemu kama kijindururu au shilingi, hiyo sehemu imebakia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Wakati wa Abubakar yupo anamfuatilia, hakutokea yule bwana. Wakati wa Umar ni khalifa, kila wanapokuja kutoka watu Yaman anawauliza, minal Yaman? Ndio. Mmetokea Yaman? Ndio. Katika tumbo la Qaran? Hapana. Wanaondoka mpaka wakaja wakatokea. Walipokuja wakatokea, akawauliza, minal Yaman? Mmetokea Yaman? Ndio. Minal Qaran? Ndio. Katika Batn Muradi? Ndio. Yupo mtu mmoja anaitwa Uwais. Anasema tunamjua mtu mashuhuri huyo. Huyo bana amebakia yeye na mama yake tu, lakini safari hii tunaye. Umar akamwambia yuko wapi? Akaambiwa huyu. Akamsogelea, akamwambia samahani, nakuomba kitu kimoja, hebu nifunulie bega lako. Yule bana akamshangaa Umar, vipi? Akaambia hapana, Rasulullah alishaniambia. Akafunua bega, kufunua bega akakuta kama kuna kovu la shilingi. Akaambia ndio wewe. Umar akanyanyua mikono, dua. Uwais akaambia Mtume alishaniambia wewe ndio huyo huyo, niombee dua. Akamwombea dua. Alipomwombea dua akaambia baada ya kutoka hapa unakwenda wapi? Akaambia nakwenda Kufa. Unakwenda Kufa? Ndio. Sio Kufa Kufa, ni mkoa katika mikoa ya Iraq. Tumeelewana vizuri? Ehe. Nakwenda Kufa. Akamwambia sawa. Ala aktub laka ila walihi, je, nisikuandikie barua kwenda kwa mkuu wa mkoa akupe unachotaka, utakula unavyotaka. Kwa mfano, inatoka barua kutoka kwa Mheshimiwa Rais hapa, kuna mtu anakuja mkoani Singida, huyo jamaa muda wote atakaokuwa hapo hakikisha ujua anakula vipi, analala vipi, anatembea vipi, anasafiri vipi. Unakula bata ulibata? Unakula bata mwanangu? Maanake yule mkuu wa mkoa akishapewa amri imetoka kwa Mheshimiwa Rais Dar es Salaam, msikilize huyo anachotaka. Sasa yule bwana akaambiwa na Umar, akaambia niache niwe katika ghubara annas, watu wa kawaida sana, niwe katika ghubara annas, sitaki watu, niwe katika ghubara annas. Umar akamwambia yalla, kama ingelikuwa mimi na wewe, kila nataka dua, mnaweza mkapanga foleni, lazima mpange foleni waombee dua. Nikishaonekana kuna jambo ambalo nimefanya sio la kawaida. Sasa Uwais akaja akaondoka. Uwais sababu yake ni kwamba tangu wakati wa Rasulullah alikuwepo, Mtume akaja akasema inna khaira tabi'in Uwais al-Qarni, katika matabi waliokuwa bora ni huyu Uwais. Sasa huyu alibakia na mama yake mzazi. Yule mama alikuwa hana mtoto aliyobakia naye wa kumchotea hata maji zaidi ya yeye, hakusafiri popote. Kwa hiyo alikuwa pale pale, anajua mama atakula nini, atakunywa nini, anahangaika katika mambo yake, lakini anahakikisha mama yake, mpaka mama baada ya kufariki ameshamzika, ndio akafunga safari ya kuja umra. Sasa kaja Maka kufanya umra, baada ya kufanya umra akaenda Madina. Sasa huyo ni Uwais. Sasa ni tofauti na kuna Uwais mwingine mmoja katika wanachuoni wa Kisomalia ambao anatokea Somalia, ambao katika tarika tangu wakati watoto sisi tulikuwa tunafundishwa Uwaisu jaaka mustaghitha famud lahu yadaka alkirami lamma raaitu bihi yaqina fasihtu sayhata bihtimami Uwaisu jaaka mustaghitha famud lahu yadaka alkirami. Wanasema kisa ambacho tumehadithiwa na walimu mashehe wetu waliotufundisha. Nimesoma vitu vingi sana. Annabi sallu ala salawatullahi alayhi babullahi ahmada uwesu hawali annabi sallu ala salawatullahi ala tara turbatun nabi uwesu hawali annabi sallu ala salawatullahi alayhi. Wanasema alilmu fi sighar kanaqsh fi alhajar walilmu fi alkibar kanaqsh ala alma. Kumfundisha mtoto ukamnywesha vitu utotoni ni kama vile unaandika maandishi kwenye jiwe, hayafutiki. Lakini katika utu uzima huu, kama ningenyweshwa vitu hivi, ni sawa sawa na mtu anaandika barua kwenye maji. Ukiandika barua kwenye maji, kuna maandishi yanatoka? Hamna kitu, yanafutika.
Sasa huyu wanasema Sheikh Uwais rahimahullah, ndugu zangu, kama mnafahamu Somalia, katika historia ya Somalia 70% ya Wasomali au ni zaidi walikuwa ni wamehifadhi Qur'an, na ina wanachuoni wengi sana, wengi sana, wanachuoni wengi sana. Sasa wanasema huyu Uwais wa Somalia alipoondoka Somalia alikwenda Madina. Hicho ni kisa tumesimuliwa sisi. Alipofika Madina akataka kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazuiliwa. Alipozuiliwa akakasirika, akaenda akakaa katika moja ya vichochoro vya Madina, akawa analeta uradi. Annabi sallu ala salawatullahi alayhi, annabi sallu ala salawatullahi alayhi, tara turmatun nabi Uwaisu hawa alayhi, annabi sallu ala salawatullahi alayhi, babullahi ahmada Uwaisu hawa alayhi, annabi. Sasa wanasema tulivyohadithiwa na kusomeshwa, wanasema ardhi ya Madina ilitikisika, ikatikisika mpaka wanasema pale kwenye kaburi wanaposimama wale askari pakatikisika. Wakasema kwa nini inatikisika hii? Sasa wale askari katika kuulizana ulizana wanasema, wakakumbushana, mnakumbuka kuna mtu amekuja hapa ana nywele za singa lakini kama mweusi mweusi, tumemuondoa yule hapa. Akamee. Sasa Madina wakati huo kijiji Madina kijiji kidogo sana, akatafutwa akakutwa. Walipomkuta wakambembeleza wakamleta pale. Walipomleta pale wanasema akaruhusiwa sasa asimame pale kwenye kaburi la Mtume sala sallam, kabla haijawa hivi sasa ndani, sababu lilikuwa bado liko wazi. Sasa ndio akaanza Uwaisu jaaka mustaghitha famudlahu yadaka alkirami, yani Uwaisu amekuja kukuomba msaada wewe Mtume, lau kama sio sahihi, sasa mnyoshe mkono wako, utoe mkono wako uko kaburini upande juu. Basi anasema Mtume sala sallam tulivyofundishwa, akanyosha mkono. Aliponyosha mkono ukapasua kaburi. Ulipopasua kaburi, anasema lamma raaitu bihi yaqina fasihtu saihata bihtimami, nilipouona kwamba ndio mkono huo wa Mtume nikapiga, akarudi chini, mkono ukarudi kaburini. Sasa kuna mauwais wawili, kuna huyu na huyu. Huyu anayezungumzwa hapa ambaye Mtume alisema atakuja huyu, dua yake inapokelewa, ametajwa katika Riyadhus Salihin. Nenda katika Birrul Walidain utakuta kisa chake kimeandikwa kwa urefu sana, ni hadithun sahih, hamna shaka. Lakini hii ya huyu Uwais kutoka Somalia ni kisa ambacho tumekisoma, Allahu aalam, min dhaka al-yawm, tangu siku ile mpaka leo mashaka wetu walimu wetu hawakutuambia wamekitoa katika kitabu gani, na mimi sijui. Kwa hiyo ni kisa tu ambacho tulikipokea tangu utotoni. Kwa hiyo usije ukasimama ukaanza kumwambia huyu bana, huyu khurafi, sijui huyu hizbi. Wewe ukisema maneno yako ukatukana ukashambulia, si wa business. Mimi sijali, hainishughulishi kabisa, kwa sababu kama hata mtu ukikaa kimya watu watakutukana. Je, ukija ukizungumza mambo ambayo mtu hayataki? Sijui mmenielewa? Leo pale Mkwajuni walikuwa hawana habari wana wageni gani katika hawa jamaa tablighi hao. Nilikuwa na siku tatu sijafika shule, sababu tuko kwenye tunakaribia mitihani, kwa hiyo sio lazima kwenda. Sasa nimefika leo, wanaambia mwalimu, kuna watu kutoka Madina. Madina? Mbia naam. Wasudi? Wakaniambia Wasudi. Wako wapi? Wakaniambia msikitini, jamaa tablighi. Basi nikaondoka. Kufika kule nikamwambia salamu alaykum wa alaykum salam. Nilipotazama nikaona kweli Wasudi. Kaifa halukum? Nikajitambulisha, mimi ni fulani bin fulani, nasikia nyinyi mmetoka Madina, hebu niambieni Madina gani? Wakamwambia sisi ni wenyeji wa Madina. Mmoja akajitambulisha akasema mimi ni dokta katika Madina University, Jamia Islamia, ametoka fi sabilillah. Sasa nawaambia jamaa, hivi mnafahamu kama mna wageni kama hawa? Ndio nikajitambulisha kwamba mimi nimesoma Madina miaka 23 iliyopita, wakati wa Mfalme Fahad. Mkuu wa chuo wakati huo ni Dr. Saleh Al-Ubaidi. Akamwambia nakumbuka, sema wakati huo na mimi nilikuwa kulia tu sharia. Sasa wapo pale, wakati mimi nazungumza na hawa wawili, Watatu pale walikuwa wamekaa na watu wanawapiga, wanasoma hadithi, walikuwa wako katika darsa pale. Sasa wakati mwingine tunafikiwa na wageni kama hawa, hatujui thamani yao. Sio, mmenielewa jamani? Maana mtu akionekana yuko katika tablighi anaonekana tayari ameshakuwa ni dhal, amepotea. Maana inaonekana kama tablighi wanaabudu makaburi, kwamba tablighi ni watu makhurafi makhurafi. Ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli, niwaambie ukweli. Nimesoma tablighi tangu ni wakati nipo Madina, mwanzo mpaka mwisho tumesomeshwa na tunasikia mengi kuhusu tablighi, kiasi ambacho kuna wengine wanawanyanyapaa. Lakini mwaka 2011 mwenyewe nimefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Delhi. Nimekaa nao siku 40 India. Nimekwenda mpaka vijijini kula pilipili, mwanangu hatari. Yaani pilipili raha. Wiki moja nilishindwa kula chakula, yani ni pilipili mtindo mmoja. Lakini wenyewe wakaja wakanipa namna ya kuila pilipili, nikawa ninaongoza kwa pilipili. Lakini kilichonipeleka India ni nini? Haya yasemwayo kuhusu tablighi kwamba wanaabudu makaburi, ni kweli? Wanapokwenda India kuna mashekhe kule pale. Nidhamuddin ndio makao makuu ya tablighi. Wamejipanga India tablighi. Acheni propaganda, sawa? Hutaki wewe kaa pembeni, lakini usije ukazungumza maneno mengine utapata dhambi. Umenielewa? Na nilipofika kuna kitabu kinaitwa Al-Muntakhab, nikakinunua kile. Kile kitabu nimeanza kukisoma kwa muda wa siku 40 mpaka narudi Tanzania. Kile kitabu kama nimekisoma mwaka mzima, maana kimechafuka, nimekiandika mle ndani hadithi zilizomo mle ndani, ima katika Bukhari au Muslim, Nasai, Tirmidhi. Kuna nyingine ambazo si sahihi, lakini imeelezwa mle ndani. Sasa nikasema haya yasemwayo yako wapi? Kitu nilichokuwa nafuatilia pale Nidhamuddin, shekhe wa pale amezikwa pembezoni, amezikwa nje. Lakini je, wanakwenda pale kuabudu kaburi? Wallahi sijamuona tablighi yoyote kwenda kwenye lile kaburi kwenda kuabudu. Mimi nilikuwa naangalia nayo mwenyewe moyoni pale Nidhamuddin. Ukifika pale, ikiwa utaamka saa 8 usiku, ima utamkuta mtu anasoma Qur'an, ama analeta dhikri, ama yupo katika sajida, au yupo qiyam, ama yupo i'tidal. Wamejipanga sana. Na ukienda mikoani wamejipanga sana. Lakini kwa mara ya kwanza katika maisha yangu kuona sehemu ambapo Waislamu wamejipanga vizuri katika sehemu zao, India. India sehemu zote za kuswalia sala ya Idi na sala ya mvua walishamalizana na serikali yao. Kuna alama imewekwa ya minara sehemu ambapo ni ya kuswalia Idi. Zipo sehemu za wazi. Ukifika tunajua kwamba hapa ni Waislamu. Na mimi nilikuwa nauliza, mbona hapa pana mnara? Hakuna msikiti? Nasema hapana, hapa ni sehemu ambapo wakati wa Idi mfungo mosi au mfungo tatu huwa tunasalia hapa, na wakati mwingine kama ni kuomba mvua au nini huwa tunakuja hapa. Ni sehemu ambapo mpaka vijijini wamejipanga. Sasa si vizuri kusema kitu ambacho mtu huna ushahidi nacho. Mimi nimekwenda kuona, nimekaa nao, na baada ya kukaa nao tablighi sasa kule, baada ya kunigundua, ikawa mimi sasa ndio ninasoma kile kitabu cha Muntakhab, ndio nikapewa program. Kila ninakokwenda kijijini, shekhe ni huyu, nasoma hadithi na tafsiri. Alikuwepo muhindi mmoja anazungumza Kiarabu, mwingine Kiingereza, ana tafsiri. Nasoma ana tafsiri, nasoma ana tafsiri. Sijaona hata siku moja, na hapa wallahi, tuliyokwenda kwenye kaburi kuabudu hakuna. Sio mimi tu, hata wenzangu, maanake tumekutana na Watanzania wengi sana. Na ndio mara ya kwanza nikakutana na mtu kutoka Jerusalem, Muislamu. Nikakutana naye pale. Bahati nzuri anazungumza Kiarabu. Tukazungumza mambo mengi sana, nikamuuliza. Sasa ndugu zangu, ni vizuri mtu kusema lile ambalo unalolijua. Sasa hawa walikuwa wanawazika watoto wa kike, ndiko tukotokea mpaka tukaja kwa wazazi. Walikuwa wanawazika watoto wa kike, walikuwa wanaamini hivyo, walikuwa wanaamini hivyo. Mwaka 2005 katika tausia ya Maka, kuna maeneo tausia ya Maka, Kuna maeneo ambayo iliwachukua muda kuchimba na kuweza kupajenga vizuri, sababu ni baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wakizikwa wale watoto wa kike wakati wa Makureshi. Cha ajabu, cha ajabu, ilikutwa damu yale maeneo, wale watoto wa kike bado miili yao haijaoza. Sasa ndio maana Allah akasema wa idhal mau'udat su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Na hapa ndipo tunapopata fundisho kwamba kwa Muislamu ni haramu kutoa mimba, kutoa mimba. Na hili ni tatizo kubwa sana, tatizo kubwa sana, tatizo kubwa sana. Na kuna wengine wanatoa mimba wakati tayari kishafanya uzinifu, katembea na mwanamume na mwanamke nje ya ndoa. Na wengine wanatoa mimba katika staili wanayoijua wenyewe, lakini ni kwamba hili ni jambo ambalo ni haramu, ni haramu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Kwa leo tuishie hapa, wallahu a'lam.